Leo tuko hapa kwa ajili ya warsha ya wadau wa usimamizi shirikishi wa misitu hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba Tanzania kuna hekta milioni 48.1 za misitu, lakini asilimia 46 ya misitu yote iko kwenye ardhi ya vijiji. Sasa leo tumekuja wadau wote wa vijiji walioko kwenye usimamizi shirikishi wa misitu hapa nchini Tanzania kutoka maeneo na kanda mbalimbali ikiwemo kanda ya kusini, kanda ya kati, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya mashariki na kanda ya magharibi pia tupo. Kwa hiyo leo tumekuja wadau wote kuangalia changamoto, mafanikio yanayotokana na shughuli za usimamizi shirikishi. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa na changamoto kubwa katika usimamizi wetu shirikishi. Jambo la kwanza lililojitokeza sana kwenye mkutano huu, imeonekana vijiji vingi vinasumbuliwa na wavamizi katika misitu, haswa kwenye mambo ya mifugo, kilimo cha kuhamahama na swala la uvunaji holela kwa vile vijiji ambavyo havijaanzisha usimamizi shirikishi wa misitu. Lakini jambo lingine ambalo lililojitokeza ni uvunaji holela ambao unaofanyika kwenye baadhi ya vijiji ambavyo havijaandaa usimamizi shirikishi wa misitu.
Ninapenda sana mkutano wa leo ambao umeleta wadau zaidi ya 300, nikihesabu kwa haraka haraka kutoka katika vijiji vyote. Uongozi wa mkoa upo, uongozi wa wilaya mbalimbali upo, uongozi wa Wizara ya Maliasili, Tanzania Forest Service na mashirika mengine ya serikali zipo katika mkutano huu. Changamoto ziko nyingi. Karibu kila kitu cha maendeleo kitakuwa na changamoto. Tumehifadhi misitu yetu vizuri, kuna changamoto za wanyama ambao nao tumewatengenezea makazi. Kuna nyani wanaokuja wengi, kuna tembo nao wameingia kwa bahati mbaya sana. Hivi karibuni kuna tembo aliua mwananchi katika mojawapo ya vijiji vyetu hapa jirani. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na pole kwa jamii yote. Lakini matatizo yote yanatokana na maendeleo. Na sasa hivi kwa mfano, matatizo kubwa kwa mfano ya matatizo ya tembo, kuna njia nyingi ambazo zinaweza kutumika. Katika baadhi ya njia chache ambazo mashirika mengi yameweza kusaidia na serikali, mojawapo ni kufuga nyuki. Ukifuga nyuki maeneo ambayo yana tembo, tembo hatasogea huko. Kuna namna nyingine vile vile ambayo unaweza kutatua tatizo la tembo, ukichanganya pilipili na oil chafu na ukachanganya ile kamba ya kudu, kaacha ndani kwa leko kwa muda, ukizungusha katika maeneo yako, unazunguka shamba lako, kwa hivyo tembo hatapita. Lakini tuna vile vile njia mbalimbali za jadi au za kiasili ambazo tunaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba misitu yetu tunahifadhi na wanyama wetu ambao wanakuja kufaidi makazi hao nao wanafaidi bila madhara yote kwetu.
Katika kuwezesha usimamizi shirikishi uweze kuenea eneo kubwa, shirika la TFCG sasa hivi tunawezesha Wizara ya Maliasili kuandaa mpango mkakati au niseme ni action plan ya usimamizi shirikishi wa msitu, ambao huu mpango mkakati utaelezea jinsi gani tunaweza kutanuka maeneo mbalimbali, lakini tutakuwa na mkakati pia wa kuweza kupata fedha za kuweza kuwezesha kuweza kuendelea maeneo mengine. Lakini pia tunatarajia kwa kutumia mpango mkakati tuwe na tathmini ni maeneo gani ya wazi ambayo hayajahifadhiwa na yanaweza kuhifadhiwa, na tuwe na database ambayo itakuwa inatupa taarifa ambazo zitatusaidia katika kueneza usimamizi shirikishi katika maeneo mengine. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye huo mkakati na mwakani tutakuwa tumetoka na huo mkakati ambao utasaidia nani. Lakini kingine pia tuna Wizara ya Maliasili, lakini tuna Wizara ya TAMISEMI. TAMISEMI wao ndio wananchi huku chini, wao ndio wana hizi serikali za mitaa na vijiji, lakini wao ndio wenye ardhi ambazo zina misitu. Ni vizuri pia TAMISEMI wakawekwa mbele katika kusimamia na kushughulika na shughuli hizi za misitu, kwa sababu kunakuwa na mchanganyiko. Mfano mathalani hii GN ilivyotoka ilitoka, lakini watu wa TAMISEMI walikuwa hawana taarifa. Leo unakuta mtu wa TAMISEMI anashindwa kupeleka kule chini, anasema mimi nilikushirikishwa. Kwa hiyo lazima kuwe na ushirikiano kati ya hizi wizara mbili, kwa sababu hii misitu ya jamii inawagusa wote.
Tuna uhitaji mkubwa wa madawati katika shule zetu za msingi na sekondari, lakini vile tuna uhitaji mkubwa ambao mbalimbali kwenye majengo mengi ya serikali na majengo ya watu binafsi. Mdahalo kama huu unaweza ukatengeneza mapendekezo au maazimio kwamba kuanzia sasa hivi Mbao zote ambazo zinauzwa katika masoko mbalimbali na zinatokana na misitu ambayo haijahifadhiwa na vijiji, basi mbao zile zisichukuliwe. Hii itaongeza zaidi masoko ya mazao ya mbao ambazo zinatoka kwenye vijiji vyenye usimamizi shirikishi wa wanavijiji. Tunapotaka kumsaidia mwanakijiji, tunapotaka kusaidia halmashauri, tunapotaka kusaidia serikali kuu, lakini tunapotaka kupambana na uvunaji haramu, mambo ya msingi kama haya lazima yazingatiwe. Hatuwezi kuacha free market kwamba mtu yoyote anaweza kwenda katika kijiji au kwenye msitu wowote akavuna akapeleka mbao sokoni zikanunuliwa mbao, alafu wanakijiji, wananchi waaminifu wazalendo ambao wanalinda misitu, wanafanya uhifadhi, wanakuwa na mipango ya uvunaji endelevu, mbao zao hazinunuliki. Hili ni kosa kabisa la kiutendaji. Ushauri wangu kama mkuu wa wilaya ya Kilwa ni vema kuanzia sasa hivi tuweze kuangalia mbao zinazopelekwa katika masoko yetu makubwa kama Dar es Salaam, ndani na nje ya nchi, zitokane na vijiji ambavyo vimeshapitisha mpango wa uvunaji endelevu, lakini vile vile vijiji vile vina misitu ambayo inasimamiwa na vijiji. Tutawasaidia sana wananchi, lakini na halmashauri na serikali kuu kupata mapato yake. Hivi karibuni nilizungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilwa pamoja na wadau wa misitu katika wilaya yetu ya Kilwa. Nilitoa maelekezo yafuatayo. Nikasema hatuwezi tukaachia misitu ivunwe kiholela. Hatuwezi kusema tuna changamoto zingine ambazo zipo katika maisha yetu ya kawaida. Mathalan, nyumba zetu zinalindwa, mabenki yanalindwa, maduka yanalindwa. Kwa nini tusilinde misitu yetu? Lazima tuweke mikakati endelevu ambayo tutalinda misitu yetu, kwa sababu ndiyo chanzo, ndiyo uti wa mgongo wa kusaidia tu, sio kwa maana ya biashara, lakini kwa maana mazima ya mazingira. Tunaona sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi, mvua zinanyesha kupitiliza, jua linakuja kupitiliza. Haya yote yanatokana na uvunaji haramu, lakini uchomaji wa misitu, kilimo cha kuhamahama, mifugo kuja bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa mkurugenzi mtendaji, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya uvunaji wa misitu kwenye wilaya ya Kilwa, ni kutengeneza task force ambayo itashirikisha jeshi la polisi, itashirikisha jeshi la mgambo, itashirikisha hao watu wa Selous ambao tuko nao kwenye wilaya ya Kilwa, lakini vile vile itashirikisha kamati za maliasili kwenye kila kijiji.